Wahisani na viongozi mbalimbali wamehimizwa kuja pamoja ili kuunga mkono juhudi za kundi la kijamii la Bridge of Hope ambalo limekuja na mbinu ya kukuza talanta kwa watoto. Akizungumza na meza ya habari ya Benvin TV, mkurugenzi wa kundi hilo David Mtuge amesema wanapania kushiriki mashindano ya michezo mbalimbali mwezi huu jijini Nairobi.
Safari tunayo ya kwenda Nairobi itakuwa ni tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka huu. Tunaenda Nairobi kufanya mashindano na timu zingine. Tuko na tournament, intercounty tournament, ambapo ilishirikisha vikundi ama vilabu ambavyo vina mambo tofauti tofauti. Kuna michezo kama vile football, volleyball, basketball kama vile tumetaja. Hii michezo yote inawekwa kwa pamoja ili watoto washindane. Kule kuna mashindano hayo yatakafanyika na tunaenda kushindania pesa, pia tunashindania vikombe. Vile vikombe ni ishara ambayo tunataka viletwe hapa ili kuonyesha watu kwamba klabu moja inaweza ikitengeneza vitu vingi. Nataka nishukuru wazazi ambao walichukua jukumu la kuwalipia watoto wao. Hizi nilizo nazo hapa mkononi ni tikiti ambazo zimelipwa tayari kusafiri. Sio wazazi peke yake, kuna watu ambao ofisi ya chief imetusaidia, ofisi ya OCS, Mama Dune namshukuru sana kwa kuwa ametusupport na mambo haya. Ofisi ya governor, ya MCA, MP na wale wengine wote wametusaidia kwa jumla. Na ningeomba pia kusema wahisani ambao wana nia na moyo wa labda kusaidia au kuunga mkono vikundi ambavyo vinaleta mabadiliko katika nchi hii ama katika eneo la Jomvu, pia watuone ama watusaidie, kwa sababu bila usaidizi wa wahisani wengine tofauti tofauti, mambo ya kutunza ama ya kukuza talanta inaweza ikakuwa ngumu.
Kulingana na washiriki na wanafunzi wanaokuza talanta katika kundi la Bridge of Hope, wamesaidika kupitia kukuza talanta na vilevile kuepuka majaribu ya wanarika ikiwemo kuwa kijiweni na kutumia mihadarati.
Wasichana wa kike tunawaleta mahali hapa, tunawakuza talanta zao katika michezo ya aina aina, futboli, voliboli na vinginevyo. Na ni vizuri sana wasichana wachukulie mwamko huu katika century ambayo tulio ya 21st century. Ni vizuri kuwa wasichana wote ama watoto wote wawe kwenye michezo. Tunataka kutoa zile itikadi ambazo zinazuia wasichana wa kike kutoshughulishwa na michezo aina aina.
Nimesponsor na football tokea nikiwa class 2, sijalipa school fees hadi sasa hivi. Football inatusaidia, inatuepusha mambo mengi sisi wadada kama kupata ujauzito, kutumia mihadarati. Imetuepusha sana. Unapokuja uwanjani, unacheza mpira, ukifika nyumbani umechoka, unafaa kufanya majukumu nyumbani. Kwa hiyo inatuepusha na mambo mengi.
Mimi ningependa kuhimiza vijana wenzangu kujishughulisha katika talanta, tuepukane na mambo ya dunia, mihadarati, mambo mengine yasiyo na maana, kwa maana hatujui riski yetu imelalia wapi. Mimi naomba vijana wenzangu, na mimi pia ni youth, na naomba tusilalie talent, maanake hatujui riski yetu.
Wakufunzi wa michezo mbalimbali katika kundi hilo wakiwemo Karisa Dena, Charles Hosea na Henry Oyo wamesisitiza umuhimu wa nidhamu miongoni mwa vijana.
Kwa sababu tuliona katika jamii yetu ya hapa Jomvu watoto wengi wanapotea, kurandaranda mitaani, kushika magongo, kushika visu na kusumbua wazee wao. So ndo tukakaa na direkta wetu ndo tukaform hii Bridge of Hope, tukaingiza taekwondo.
Na wazazi kwa jumla tushirikiane ili tushape hawa watoto wetu wawe wanakuwa upright, kwa sababu mambo ni mengi, kuna mambo mengi sana ambayo kwa sasa inazuia kijana pengine kuendelea kimaendeleo, kuendelea kimichezo, kuendelea kimaisha. Kwa hivyo kitu mimi ningependa kuomba zaidi ni
Kile cha muhimu zaidi, kipawa kinapopanda juu, pia ile nidhamu inastahili kupanda ilingane na kipawa, maana kinachoshikilia kipawa ni nidhamu. Mtoto akiwa na kipawa peke yake bila nidhamu, basi unakuta kile kipawa huwa hakiwezi kumpeleka popote.
Ali Vincent, Benvin TV.